Zaidi ya watu 20 wadai kutapeliwa na Suleiman ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya Zedo. Zedo ni taasisi inayojishughulisha na utoaji elimu kwa watu mbalimbali kwa kutengeneza sabuni, mafuta, mishumaa na vitu vingine. Kutokana na hili, hivi karibuni watu mbalimbali wamejitokeza kwa kutoa malalamiko yao kuwa wametapeliwa pesa zao na taasisi hiyo, kwani walipata tangazo kwa wenzao kuwa Zedo inatoa mikopo, nao bila shaka walienda na kuomba mikopo, lakini matokeo yake wameambulia kutapeliwa pesa zao, kwani muhusika hapokei simu zao na wakienda katika ofisi hiyo kila siku imefungwa.
Yupo mwanamke mwenzangu huko anakata mondo, kaniambia kunakopesha pesa huko.
Tumekutana na mama mmoja ambaye anafanya biashara yake darajani ya kuuza maandazi, angalau kuendeleza maisha na familia yake. Mama huyu ni mmoja kati ya wale ambao wametapeliwa. Anatuelezea nini kilichopelekea yeye kufika katika ofisi hiyo.
Yupo mwanamke mwenzangu huko anakata mondo, kaniambia kunakopeshwa pesa huko, ndo kanileta mpaka hapa yeye mwenyewe. Ndo nimetoa shilingi laki ngapi? 230,000. Wanasema siku 30, baada ya siku 30 napata pesa. Ndo nimesubiri siku 30 zimepita tangia Januari tena. Tangia Januari mpaka sasa. Napiga simu ndo hivyo wanasema nisubiri. Tunapiga simu tena sasa hivi hawapokei simu zao. Ndo nikaamua kuja kunini kuwasikiliza. Sijasikia chochote, ndo nilikuwa nakuja kusikiliza, ndo naona kumefungwa. Si kizuri, kitendo sio kizuri kabisa. Mimi nimeacha watoto wangu nahangaika tu hivyo, niacha watoto wangu na njaa, tulale na njaa, nipate kupata mkopo, nipate kidogo kunyanyuka, lakini ndo hivi.
Labda mkopo ulikuwa unategemea kufanya kitu gani?
Ndo nilikuwa nataka kuchukua nguo huko nije kuuza. Ndio hivyo, pesa hamna, ndio hivyo mkopo ndo tumeshatapeliwa. Tufanye nini? Ndio serikali itusaidie. Itusaidie sasa, tunaumia hivyo wenzenu.
Huyu ni jirani ambaye hakutaka sura yake ionekane, naye anatuelezea anavyoifahamu taasisi hiyo.
Hiyo ofisi ilianzishwa kama ya miezi 6 au mwaka sasa hivi, ikahama hapa, ikaondoka, ikarudi tena. Na tulichoona mwanzo ilikuwa ni watu wanakuja siriamali, wanafundishwa hapo mambo ya sabuni na nini, wanakopeshwa jinsi gani, wanafundishwa jinsi gani ya kuendesha mikopo atakapoipata na nini. Lakini baadaye ikaendelea, watu kawa tunaona watu tu wanaingia, wanapewa fomu na kutoka, wanasema huyu bwana anatoa mikopo na fomu tunaziona hapa. Usijui ukitaka 100,000 una maelezo yake anatoa, atakupa sijui kiasi gani na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ghafla tukasikia kwamba watu bwana, kila siku watu wanakuja wanalalamika kwamba hawataki kuwalipa. Kwa hiyo malalamiko yake yaendelea kila siku, nenda rudi nenda rudi, watu wamechoka, ndio wakaamua kwenda kushtaki kwa vyombo vya sheria na nini na vitu kama hivyo kama unavyoona.
Tumefanikiwa kuzungumza na mfanyakazi wa Zedo, naye anatueleza machache.
Mi kama mimi nitasema wanachama ni kweli wapo ambao wanalalamika kuhusiana kwa wamecheleweshwa kupatia mkopo kutokana na taratibu ya mkataba walivyojisajili ndani ya siku 30 mpaka siku 60. Kwa hiyo mtu ana matumaini kuwa ikifika siku 60 yeye anapatiwa ule mkopo, lakini imezidi zaidi siku 60 ule mkopo hawakupatiwa. Kwa hiyo hilo ni tatizo na wanachama ndio maana wanalalamika, wamekosa mkopo wapatiwe akiba zao. Ya, kuna vigezo au mikopo tofauti tofauti, kuna 500,000, wa milioni, wa milioni 3, wa milioni 5. Mimi nahisi tu kama ni wanachama wameamua kufuata taratibu za kisheria, basi wafuate taratibu, ikisha mwenyekiti awapatie akiba zao na imani kesi itamalizika tu.
Sheha wa shehia ya Kwali Nato anasema yeye hana taarifa yoyote kuwa ofisi hiyo inajihusisha na mikopo.
Zedo ninavyoelewa mimi walikuja kama NGOs, wajasiriamali, ambapo wao walikuwa wana kama chuo cha kusomeshea wajasiriamali, alafu wakawa na bidhaa vile vile za ujasiriamali kama vile kutengenezaji sabuni, utengenezaji wa mikoba ya shanga na mambo madogo madogo ya ujasiriamali. Hiyo ndio walivyokuja kwangu kujitambulisha kwa hilo. Sasa mimi nashangaa kusikia kwamba wao sasa wanatoa mikopo.
Mimi sielewi.
Baada ya jitihada za kumtafuta anayetuhumiwa kuwatapeli watu pesa zake kugonga mwamba, tumekutana na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud ili kujua naye ana lipi la kutuambia kuhusiana na changamoto hii.
Naomba nikiri kufahamu kuwepo kwa taasisi inayojulikana kwa jina la ZEDO, na kirefu cha jina hilo ni Zanzibar Educational Development Organization, na kiongozi wake ambaye nimewahi kumuona wa taasisi hiyo anaitwa Ndugu Suleiman, na kiongozi huyu amekuwa akifanya shughuli nyingi kwa taarifa nilizonazo, lakini taasisi hii bado hadi sasa haijaja rasmi katika ofisi yangu kujitambulisha. Lakini sio tu kujitambulisha, na mimi kama mkuu wa mkoa, ofisi yangu haina kumbukumbu za kutosha juu ya uwepo wake na majukumu yake pamoja na katiba yake, ingawa ninaamini kwa kuwa ni taasisi itakuwa imeanzishwa kwa mujibu wa sheria za asasi za kiraia za hapa nchini, na kwa msingi huo ni kweli tu kwamba nikiri kwamba nimesikia kuhusiana na taasisi hiyo, na si tu nimesikia na nimewahi kumuona hasa kwenye mitandao ya kijamii ndugu Suleiman kujitambulisha kuwa yeye ni mkurugenzi wa taasisi hiyo na anafanya shughuli mbalimbali. Lakini mbali na hilo, ninachokifahamu, taasisi hii kuna mwananchi mmoja anayeishi maeneo ya Bububu. Muda mrefu kidogo uliopita alikuja kulalamika kwetu kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa kwamba huyu ndugu Suleiman alikodi eneo kwenye jengo moja la mwananchi mmoja huko Bububu, lakini pia akawa ameanzisha kituo cha kufundisha watu elimu ya ziada kama tuition. Na kituo hicho kilikwenda kwa muda mfupi sana kikawa kimekufa, na alikopa fedha kwa huyo mwananchi. Baada ya kukopa hizo fedha, huyo mwananchi amekaa kwa muda mrefu zaidi ya mwaka mmoja, amekuwa hapati majibu mazuri kuhusiana na fedha alizokopesha. Hivyo mwananchi huyo akaona ni vyema arudi serikalini kuja kupata msaada. Tulichokifanya kama serikali ya mkoa, tulimuita kwa sababu tulipatiwa namba zake za simu. Tulivyokwisha kumuita, tukawakutanisha anayedai na anayedaiwa. Bahati nzuri anayedaiwa alikiri kuwa anadaiwa hizo fedha na akaahidi kuweka utaratibu wa kuzilipa. Ninachokifahamu kwa sasa kwamba katika milioni 2 alizokopeshwa tayari ameshalipa wastani wa 700,000 mpaka milioni 1, na wamewekeana utaratibu wa kulipana. Lakini hivi karibuni nimepata mshtuko mkubwa kidogo kuhusiana na mwananchi huyu, na mshtuko nilioupata ni kwamba walikuja wananchi wapatao 16 usiku wa Ijumaa tatu iliyopita. Walichokuja kuniambia kwamba wanadai wametapeliwa. Wametapeliwa na mwananchi huyo huyo ambaye nimeeleza hapo awali. Na alichowatapeli ni nini? Amejieleza kuwa ana taasisi inayotoa mikopo. Wakati huko nyuma mimi nimepata taarifa ana taasisi inayotoa au inayozingatia kuimarisha maendeleo ya elimu. Kwa hiyo nilipopata taarifa hiyo kwa wale wananchi 16, niliwataka wayaweke malalamiko yao kwa maandishi. Lakini mbali na kuyaweka kwa maandishi pale ofisini kama kumbukumbu kwa wamekuja, pia taarifa hii iwekwe kituo cha polisi, na taarifa hii imewekwa kituo cha polisi. Kwa hiyo sisi nini tunachokifanya? Tumeona kuwa kuna haja sasa ya kuitazama taasisi hii kutoka kwa msajili wa asasi za kiraia. Je, ipo? Na ipo kwa mujibu wa sheria? Majukumu yake ni yapi? Lakini mbali na kuiona huko, kuna shughuli hizi za mikopo. Aidha ikiwa ipo na pengine hayo majukumu hayo inayo, vyema tujiridhishe kupitia kwa msajili wa vyama vya ushirika. Yeye ana nafasi ya kusajili asasi za mikopo kwa maana ya saving and credit. Lakini pia tutumie nafasi hiyo hiyo kuweza kuwauliza wenzetu wa Wizara ya Fedha. Wao ndio wana jukumu la asasi hizi za kifedha kwa maana ya microfinance, kama kweli hiyo inatambulika ama la. Ingawa kwa kipindi hichi ninalolifahamu ni kwamba kwa Wizara ya Fedha microfinance zote takriban zimesitishwa na kutakiwa kufuata utaratibu maalum ambao umewekwa. Kwa hiyo haya yote tutayapata kwa pamoja kupitia wenzetu wa Jeshi la Polisi, lakini pia Nimepata taarifa kuwa hata hiyo ofisi yenyewe, huyo mwenye ofisi anadai. Kwa hiyo hilo nalo nimesema tutakwenda kwenye eneo la tukio tukafahamu, ili kusudi tukisha kuyafahamu yote kwa pamoja haya, hapo sasa na sisi kama serikali ya mkoa tutatoa maelekezo kuhusiana na kijana husika huyu, lakini pia kuhusiana na shughuli anazozifanya kupitia asasi ya kiraia niliyohitaji. Ikiwa kuwa kuna wananchi wengi ambao amewatapeli, hiyo ni kesi ya jinai na tutakwenda nayo kama jinai kwa utaratibu wa kawaida wa kijinai kupitia jeshi la polisi. Ikiwa kutabainika kuwa vielelezo vyote vinaonyesha kuwa ni madai, tutawaongoza wananchi wetu wafuate utaratibu wa mahakama ili madai hayo yaweze kwenda kudaiwa kwa utaratibu unaokubalika. Lakini jambo jingine ambalo ni hatari zaidi, kama hao wananchi ni wengi kiwango hicho, sisi kwetu tunachukulia kwamba hichi anachokifanya ni uvunjifu wa amani, kwa sababu anawakosesha hao waliowachukulia fedha zao amani za nafsi zao, amani za hao watu ambao na wao pengine wamekopa huko kwa matumaini ya kwamba watapata mkopo mkubwa waweze kurejesha na wafanye biashara, amani za familia zao na kadhalika. Kwa hiyo katika hali hiyo na sisi tutalitazama kwa sura nyingi. Hivyo niwaombe sana, nitoe wito kwa wananchi wasikubali kufuatwa na matapeli mbalimbali ambao wanafanya shughuli zao kiujanja ujanja. Maana kama huyo, kwa taarifa nilizonazo, anapenda kupiga picha na viongozi, na kupiga picha kwake na viongozi amekuwa akitumia hizo picha kujifanya kwamba yeye ni mtu mwadilifu na mwaminifu, lakini kumbe ni tapeli, anatapeli watu. Sasa ikithibitika hilo, nalo hilo ni kosa, nayo itabidi tumkamate. Lakini wananchi ni waombe sana wawe na ustahamilivu, wafuate busara na hekima za viongozi wao katika ngazi yoyote, iwe shehia, iwe wilaya, iwe mkoa, iwe taifa. Wawe wawakilishi, wawe wabunge, wawe madiwani, awe kiongozi yoyote, wawasikilize kwa kufuata hekima zao na busara zao. Dhamira ni nini? Wasipate changamoto za namna hiyo. Matapeli sasa hivi ni wengi, wako kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wapo mitaani. Kwa hiyo rai yangu kwao, wahakikishe utaratibu walioupitia kuweza kupata fedha za mkopo ama vitu vya mkopo ama msaada viwe vimefuata taratibu za sheria za nchi. Ikiwa hilo limefuatwa, sisi hatuna matatizo. Kama halijafuatwa, rai yetu wasichukue mikopo hiyo wala wasiende kwenye taasisi hizo, zitawaweka mahali pabaya.
Mtazamaji wa KTV, najua unatamani kujua nini hatma ya jambo hili. Na kusitu usikae mbali, kwani kitakachoendelea tutakujulisha hapa hapa KTV. Usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.